Wamepiga simu polisi, polisi wamekuja kuchukua marehemu, alishafariki, wamempeleka polisi ili familia iweze kumfuatilia.
Je, mwizi alipatikana majira ya saa ngapi na alikutwa katika eneo gani?
Alikutwa majira ya saa 12 katika eneo hili alikochomwa moto, ameshavunja baa, amekusanya redio na pombe kali, na inasadikiwa alikuwa ameshakunywa na yeye.
Je, alikuwa kwa ngapi katika tukio hilo hapo?
Alikuwa mwenyewe, hakuwa na mwenzake,
Je, alikuwa na usafiri wote kama pikipiki au kitu chochote ambacho alibeba vipi?
hakuwa na usafiri wa pikipiki, alitumia miguu. Ndio dereva mwenzetu akajaribu kuona hicho kitendo, akaona kama kuna uhalifu tayari, akatoka akamzuia, akaita majirani ambao walishaamka, wakamzuia kijana, wakamrudisha kwenye tukio, maana walikuwa wanafikiria labda usikute mwenye baa yuko ndani, maana anafungua mlango anaingia na kutoka, wakafikiri labda wamekesha, kumbe mwenye baa hayuko, yeye ndiye amekesha hapo mwenyewe, shavunja mlango akakeshea hapo.
Wewe kama mzee na rai gani kuna jamii kuhusiana na matukio ya wizi?
Nasema vijana wetu wabadilike, wasifanye kwamba kazi ndio wizi. Kazi zipo nyingi, hata kuendesha mkokoteni unapata kazi, kwa hata nani, kazi za ujenzi ni kazi pia, hata kujiunga na jeshi la taifa JKT, unaingia kule unajifunza maisha. Maisha kujifunza sio kuibia watu, kuvunja manyumba wala nini. Mwisho wao ndio huu wa maisha ya kuiba, kuchomwa.
Kwa majina naitwa Daniel Noah, ni mkazi wa hapa Geti la Mbao. Matukio ya wizi yamezidi sana kwa vijana, kwa sababu vijana wengi hawapendi kufanya kazi, wanapenda vitu vya rahisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri vijana waache mambo ya kona kona, wajikite katika, watafute ajira ndogo ndogo wafanye ili iwasaidie kuwapa kipato.
Na kijana nasikia aliyechoma hapa ni amekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20, kati ya 20 na 25. Kwa upande wako kama mzazi, unazungumzaje kuhusiana na swala hilo?
Mimi naomba tena wazazi, kama wazazi wawe karibu na vijana, wao wanawashauri vijana wao wafanye kazi, wasiwe wanakaa kwenye magenge, wasiwe wanakaa na vijana makampani mabaya ambao wanaweza kuwaingiza katika mambo ya uwizi, kuwashawishi kuingia katika masuala ya uwizi, hata na utumiaji wa madawa kulevya.
Katika mtaa huu hapa ni tukio la ngapi kuweza kuibiwa katika maeneo haya?
Matukio ni mengi. Wiki ijao wamevunja wakaiba TV ya kwenye hizo rumu zote, na leo tena siku ya leo ya Jumapili asubuhi ndio huyo kijana alikutwa huko ndani amevunja na akaendelea kunywa. Kwa hiyo kuna raia mmoja mwema akamkamata, ndio akaita watu, ndio watu raia nani wananchi wenye hasira kali wakamkamata wakamchoma.
Je, vipi kuhusiana na ulinzi shirikishi katika mtaa huu hapa?
Hapa ulinzi ushirikishi sijajua sasa, kwa sababu naona labda hapa naomba tena viongozi wa hapa kama mwenyekiti wa mtaa atengeneze ulinzi ushirikishi ili kupunguza matukio ya uwizi.
Ndugu yake alivyokuja, ambaye ndio shemeji yake, mke wa kaka yake yani, akamwambia akasema kwamba huyu mtu tulishamuonya mara ya kwanza, achana na wizi. Akapinga akasema mimi siibi, nimeshaacha wizi. Mke wake sasa mke wake yaani mke wake wa ndoa akamuonya akamwambia kwamba acha na wizi, kwa sababu nasikia kwamba una sifa ya wizi. Hakumsikia yule mke wake. Mwisho wa siku ndio leo tumemkamata. Ndugu zake akaja akasema ni mwizi ambaye jana juzi kushinda jana ndiye ametoka magereza. Kwa hiyo kesi yake bado haijaisha, pelelezi bado ilikuwa inaendelea, ndio akaja kuja kuvunja hapa geti la mbao.
Na ni mkazi wa eneo gani?
Nasikia mkazi wa East Africa. Mimi naitwa Paulo Saimole. Mimi nafanya kazi ya dereva toyo. Nimekuja hapa saa 12:30. Nimekaa hapa, kuna mtu ametoka, huyo bwana akatoka pale maeneo kwenye ile nani, kwenye ile grocery pale. Baada ya kutoka pale akachungulia akarudi ndani. Alivyorudi ndani Na mimi nikatoka hapa nikaenda kumfuatilia taratibu, kufika pale hivi na yeye akatoka. Alivyotoka akapanda pale juu, kuna kamgawa kako hapo juu, akaingia kwenye ile mgawa akatoka. Sijui alienda kuulizia, akauliza chai, akaambiwa chai bado. Akatoka pale akawa anavuka barabara. Na mimi sijakata tamaa kumwachia, nikabidi nivuke na mimi barabara, tukakutana kule. Nikamwambia bwana, samahani, nimekuona umetoka kwenye ile baa pale, kulikuwa kuna shida gani? Akaniambia bwana, mimi natafuta huduma ya kinywaji. Nikamwambia mbona kwenye ile frame pale pako wazi na ni kazi ya mtu? Akaniambia mimi mwenyewe nimekuta mlango umefunguliwa kuko wazi pale. Nikamwambia sawa, lakini wewe ndio umetoka pale, naomba turudi tena pale pale kwa sababu ulivyotoka umetoka na mfuko mkononi. Ile mfuko imeenda wapi? Akaniambia mimi nilikuwa sina kitu chochote mkononi. Kurudi pale nikakuta ile mfuko ina vinywaji kwenye hiyo mfuko. Kuangalia nyuma ya mlango kuna spika ambayo ile spika ya matangazo ile ameshautoa ameificha nyuma ya mlango. Nikamwambia wewe mbona unasema kwamba hujatoka na kitu na hizi vinywaji iliyokuwa kwenye mfuko ni imetoka wapi? Akaniambia mimi sijui. Nikamwambia basi wewe ingia huku ndani tuchunguze kwanza huku ndani kwamba kuna vitu gani imepotea, au tukiwa tunaendelea kuchunguza mwenye kazi aende akaitwe ili aje ahakikishe vitu vyake viko salama. Akasema sawa. Ulipofika pale hivi akaingia ndani, mimi ndo hapo hapo nikamfungia ndani. Kumfungia ndani nikaenda nikamuita mwenye kazi ambaye ni mwanamke. Kumfikisha hapo akasema huyu jamaa mimi simjui, ndio hao ndio wale wazee ambao wanavunjaga milango za watu. Nikamwambia basi ndio nilikuwa nataka tu nipate uhakika na wewe upate uhakika kwamba huyu mtu ni mwizi. Basi pale pale ndio watu wakaanza kuja, wananchi wenye hasira kali wakaanza kumshambulia na kumwashia moto. Kamchoma moto pale mpaka maaskari wamekuja, wakaja wakamchukua mtu pale ameshaungua, akampeleka kituo cha polisi Murieti.
Na ni tukio la ngapi katika mtaa huu hapa?
Ni tukio la nadhani la tano kuibiwa kwenye mtaa, sababu kabla hii wiki kuna duka limevunjwa pale juu la Mchaga mmoja hapo juu, amechukua vitu vingi sana mpaka vocha, sabuni, vinywaji. Wiki hii leo Jumapili ndo akaja tena kumalizia hapo.
Wewe kama raia mwema una wito gani kwenye jamii, una rai gani kwenye jamii kuhusiana na matukio ya wizi?
Ushauri mimi nilikuwa naomba vijana wapambane kufanya kazi. Uwizi sio mzuri.
Hivi kuhusiana na ulinzi shirikishi katika mtaa wenu?
Naam.
Ulinzi shirikishi katika huu mtaa?
Tulishashirikisha viongozi wa mtaa.
Majina naitwa Eugen Gaspar Mukunda, ni dereva toyo wa geti la mbao. Ndio hivyo kama unavyoona lilivyotokea, ni vijana kazi yao ni wizi, hawataki kujishughulisha na mambo yoyote. Mkaa huo unaouona ni kijana amechomwa asubuhi hii ya saa 12 sababu ya kuvunja baa hayo ya jirani hapo, na hiyo baa ilivunjwa tangia Jumanne, wakaiba ma TV na maredio na pombe kali. Naona yeye leo Jumapili naye kaamua aje arudie kilichobaki. Sasa wananchi wenyewe hasira kali wakaona wacha wammalizie, ndio walivyomchoma moto unavyoona.